Leo natoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Taasisi yetu inahusika na usimamizi rasilimali za misitu, lakini pamoja na nyuki. Sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tumejipanga kimkakati kutangaza vivutio vyetu. Mathalani hapa nilipo tuna vivutio vyetu ambavyo tunavyo. Tuna Ziwa Ngosi, ziwa la pili barani Afrika ambalo linatokana na volcano ambalo lina maji yake yanabadilika rangi, yanakuwa ya bluu, yanakuwa ya kijani, lakini pia kwa kipekee ni ziwa ambalo limetengeneza ramani ya Afrika kabisa. Kwa hiyo Mtanzania anapata fursa ya kufika hapa kwa gharama nafuu sana, lakini ziwa letu ni linapatikana kilomita chache kutoka mjini, kwa hiyo ni eneo ambalo linafikika na ni rahisi. Lakini pia tuna kivutio kingine, tuna mlima mrefu zaidi nyanda za juu kusini ambao tunaita Mlima Rungwe ukiwa na urefu wa mita 2981 kutoka usawa wa bahari. Ndani ya mlima huu tuna nyani wa kipekee ambaye anaitwa Rungwe Sebas Kipunji. Ni nyani ambaye katika dunia yetu hii anapatikana huku tu, na nyani huyu aligunduliwa mwaka 2003 na taasisi ya WCS kushirikiana na TFS. Kwa hiyo tumekuja na vitu vingi, lakini pia tuna asali ambazo zinapatikana kwa gharama nafuu sana. Kama tunavyojua asali ni tiba, lakini ni kiungo katika vitu mbalimbali kama chai na kadhalika. Kwa upande wa Tanzania kitu ambacho mtu ananufaika nacho kwanza ni mandhari nzuri. Kama tunavyojua sasa hivi maeneo haya ya misituni yamekuwa yanafanya vizuri, kwani kuna shughuli nyingi zinafanyika. Tunaona kuna harusi, kuna kumbukizi za kuzaliwa maarufu kama birthday, kuna engagement na kadhalika. Kwa hiyo badala ya kwenda kule kwenye labda maukumbi au wapi, sisi tunaendelea kutoa rai kwamba Watanzania wafike katika maeneo, kwa sababu kwanza ni nafuu, lakini pia ule upekee. Lakini ukiachana na hivyo tu, kuna wakati fulani taasisi za elimu watu wanafanya research. Kwa hiyo tunapenda pia kutoa rai watu kuja kufanya research katika hii misitu yetu ambayo inafanyika, inapatikana katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Lakini pili, kuna fursa pia. Sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu tunaruhusu mwananchi yoyote kuweka mizinga ya asali bure kwenye hifadhi zetu bila gharama yoyote. Kwa hiyo mtu anaweza akatengeneza kipato pia kupitia misitu ambayo inapatikana. Lakini pia tuna shughuli mbadala. Kwa mfano, tuna masuala ya ulinzi, tuna kusafisha mipaka ambayo pia tumekuwa tukihusisha jamii kushiriki, na kama taasisi tumekuwa tukitoa posho mbalimbali za kujikimu kwa wao watu wanaotusaidia katika swala zima la uhifadhi wa mazingira. Asante. Kwa sasa kumekuwa na matokeo makubwa kama unavyojua, Mheshimiwa Rais alifanya ile filamu maarufu ya Royal Tour ambayo imeleta athari kubwa katika nchi yetu, kwani kumekuwa na wageni wengi wanaopenda kutembea. Mathalan sisi kama Ziwa Ngosi kwa mwaka tulikuwa tunapata wastani wa watalii 200, lakini ninavyozungumza na wewe ndugu mwandishi, tunapokea idadi ya watu 3,500 mpaka 5,000 kwa mwaka. Lakini pia katika swala la kujitangaza tunashirikiana na watu maarufu, wasanii wetu, lakini pia tumeanzisha ile channel maalum maarufu kama Safari Channel ambayo inaonyesha vivutio vyetu.